Kabla hujaoa tena lazima ufunguliwe kwenye ndoa ya kwanza.
So the prophecy from the man of God. Before you remarry, you have to be delivered from the first marriage.
Sababu unataka kuoa lakini maisha yako ni mabaya.
You want to marry, but your life is worse.
Kabla hujaoa,
Before you remarry,
njoo. Unataka kuoa?
do you want to marry?
Ndio.
Mke wako wa kwanza yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Where is your first wife?
Yuko Dodoma kikazi.
Ndio.
Na wewe unaishi wapi?
Ndio, anafanya kazi Dodoma. Naishi Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Ulikuwa unaishi Mwanza toka zamani?
Hapana.
Ulikuwa unaishi wapi? Jirani na Dodoma ni wapi?
NILIKUWA nakaa Dar es Salaam hapo nyuma. Kilongawima.
Wapi?
Kilongawima.
Kilongawima.
Ndio.
Uliwahi kuishi Morogoro?
Nimeshawahi kuishi.
Ni kwa nani yako?
Babangu mdogo.
Babako mdogo.
Ndio.
Babako mzazi yuko wapi?
Alishafariki.
Alifariki.
Ndio.
Babako mdogo mlikuwa mnafanya biashara. Baba yako kakuacha kwa babako mdogo.
Ndio. Ndio.
Umelelewa na babako mdogo.
Ndio.
Sababu jamii kubwa inajua huyo babako mdogo ndo babako, lakini sio baba yako.
Ndio. Ndio.
Baba yako ni mwingine.
Ndio.
Na wewe katika kuzaliwa kwako ni kwamba kama kuna ndugu wengine uwafahamu.
Ndio.
Sababu baba yako kabla ya kufariki kuna mambo mengi yalitokea kwenye familia na umejikuta huko peke yako, na pale kwa mtoto, kwa baba yako mdogo umejikuta wewe ni kama kijana mkubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini yule sio baba yako mzazi.
Ndio, ni kweli.
Lakini wengi wanajua ni baba yako mzazi.
Ndio.
Na mlifanya wote biashara ambayo wewe ulikuja kuifanya tena.
Ndio. Ndio.
Lakini na baba yako ile biashara ni kama alitaka kukugeuka.
Ndio, ni kweli.
Sababu wewe ndio ulikuwa unafanya kazi na alikuwa kama ni share, lakini kwa sababu sio mtoto wake wa kuzaa alikugeuka na ukakimbia nyumbani kwa sababu uliona kama mauti fulani, kama umekoswa koswa kuuawa pale, wewe ukakimbia.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini baada ya wewe kutoka ile biashara imekufa.
Ni kweli.
Sasa maisha yako yanatafutwa sana, unahitaji ukae close sana na Mungu, sababu una kitu kikubwa.
Ndio.
Sababu mama yako alikokuwa anatokea aliachwa.
Ndio.
Baba yako mzazi, kuna mambo yalitokea kwa mama yako mzazi.
Ndio.
Alikuwa na maumivu makubwa, na kibaya zaidi hata mama yako mzazi sio mtu ambaye umekaa naye hujui mapenzi yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Yes, ila umelelewa na mama wa baba yako mdogo.
Ndio.
Mungu anaenda kufungua maisha yako.
Amen.
Lakini usipojiombea unaweza ukaferi hata unakoenda. Mke wako wa kwanza kilichopotea, kilichobebwa kwa mke wako wa kwanza, na muombee mtoto wenu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
Kinaweza kikatokea kwa mke wako wa pili. Sababu umeachana na mke wako kwa maumivu na umekaa muda.
Ndio. Ndio.
Unahisi unakoingia unaweza ukapata furaha. Ni kweli kwa hali ya kawaida kuna furaha, lakini ni spiritual realm, kuna spirit zinafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sababu na yeye huyu ana mapito yake katika familia yake.
Ni kweli.
Unatakiwa kuomba sana.
Ni kweli.
Yes, unatakiwa kuomba sana. Ulikuwa ni mtu mkubwa.
Ni kweli.
Ulikuwa unafanya biashara kubwa.
You are a great person, you are doing business.
Ni kweli.
Mwanzo ulikuwa unafanya biashara gani?
Za biashara ya
What business are you doing before?
Ya mabasi.
mabasi na ndio.
Mabasi ya mikoani.
Ndio. Ya mikoani.
Ulikuwa na mabasi mangapi?
Mawili.
Mawili.
Ndio.
Na magari mangapi?
You had two buses,
Magari madogo ni mengi sana.
Magari madogo mengi.
Yalikuwa mengi sana.
Kama mangapi?
so many
Roughly.
Nilikuwa na kama magari 7.
private cars,
Kama magari 7.
Ndio.
Leo hii umekuja hapa kanisani na gari.
7 private cars.
Hapana.
Umekuja na nini?
Na pikipiki.
Na pikipiki.
Ndio.
Huna hata moja.
He came by motorcycle.
Sina.
Alikuwa na mabasi ya mikoani makubwa na alikuwa na magari madogo madogo kama 7.
He had 2 buses, own buses, and 7 private cars.
Leo amekuja kanisani na pikipiki, hana chochote.
And they came to church using motorcycle.
Sikiliza, unaweza ukawa umefanikiwa.
Can be successful.
Ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema njoo kwangu ununue dawa ya macho upate kupakwa ili uone, akuondolee aibu yako.
The book of Revelation says, come to me, buy the medicine for eyes that you can see.
Kwa sababu unasema mimi ni tajiri, mimi sitaki kitu, lakini hujui wewe ni uchi na mnyonge na maskini.
I remove your shame. Say you are wealthy. I don't need anything. But you don't know you are naked. You are weak and poor.
Ukiwa umebarikiwa nje ya Kristo, huna Mungu wa kukusaidia.
When you are blessed, then I've got to help you.
Kuna ulimwengu wa roho mwingine ambao unapambana kukurudisha chini.
There's another realm of spirit that is fighting to backslide you.
Waliokuharibia maisha yako ni wafanyabiashara wenzako.
Those who destroyed your life, your fellow business people.
Ndio.
Kwa sababu unaamini watu.
You believe people
Ndio.
Ndio shida yako kubwa.
so much. That's your big problem.
Unaamini watu. Kingine una shida ya mgongoni ambayo
You trust people.
Ndio.
inasababisha kupelekea sehemu zako za siri kuwa weak sometimes.
Ndio.
Kwa hiyo ombea hiyo shida.
Makes your organs to be weak, private organs.
Ndio.
Sikiliza, Mungu anaenda kurudisha maisha yako.
God is going to restore your life.
Sababu mali zako zimenyang'anywa kwa ila.
Ndio.
Your property has been snatched away.
Madeni.
Kweli.
Ombea roho ya madeni.
Your debts.
Kweli.
Spirit of debt.
Ombea roho ya madeni. Unajua ninachokuambia kwamba unarudi kwenye nafasi yako, unaweza sasa hivi usielewe.
Naelewa baba.
Lakini kuna watu wanaelewa hapa. Kama huyu hapa.
Natamani umtie moyo huyu kaka. Unajua ni kiwango kikubwa cha maisha.
It's a big level of life.
Mabasi mawili makubwa ya mikoani, magari 7.
2 buses, regional buses, 7 private cars.
Ulikuwa na nyumba,
Nyumba bado ila na viwanja vingi.
ana viwanja, alafu anarudi leo kutembea kwa mguu, sio kitu rahisi.
That's lands.
Maana yake huyu ndugu ana nyota kubwa, mke kamwacha, kabebwa na wakubwa ambao hawezi hata kupambana nao hata senti.
That's a bright star. The wife separated from him for yourself.
Wewe jiinua mikono yako kwamba asante kwa sababu ni mzima, sina magonjwa, hata kama nimetarakwa, sababu wewe ndio umetarakwa, umeachwa wewe mwenyewe, ndio kakwambia sikutaki na akakuomba hati umwache.
Just appreciate I'm healthy, I don't have sickness. I've been divorced. She told you, I don't want you, and asked for a divorce.
Sasa wewe umetarakwa lakini uko salama, mshukuru Mungu.
She has divorced you, but you are healthy.
Sasa unakotaka kuingia
Ndio.
unatakiwa uombe sana
Ndio baba.
You to pray where you want to go.
ili yasikupate yaliyokupata,
Ndio baba.
But what met you before should not repeat.
sababu sasa uko bure. Cha kwanza simama na uchumi, lakini nakupa miezi 3 utakuwa
Ndio baba.
I'm giving you 3 months.
unashangaa vitu vyako kinarudi baada ya kingine.
Your things will be returning one by one.
The mighty name of Jesus Christ. Hata huu sio mwili wako huu.
That's not your body.
Neema ya Mungu ni kubwa.
Can you see deliverance in the name of Jesus Christ?
Set you free.
Yes, you can see that man who has been successful with 2 buses and 7 private cars. But as we talk now, he is bankrupt and he came to church using by motorcycle. But with the hand of God, he is delivered.
Kuanzia leo uko huru. In Jesus name. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.